Well, ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 9 ambapo tumebakiza masaa machache tu ili tuweze kuikamata 23, yaani tarehe 23 ama siku ya 23 tangu mwezi huu hapa wa 9 kuanza. Na ndio siku ambayo watu wengi sana wanaisubiri kwa hamu kwa sababu ndio siku ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa mwanamama Zarina Hassan, mrembo kabisa, mtanashati, strong woman, single mother na vyeo kibao anavyo Zarina Hassan. Of course ndio siku yake ambayo ya kuzaliwa. Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana walisubiri kuona kwamba Zari atafanya nini katika birthday yake ya mwaka huu. Ikiwa tumezoea katika birthday nyingi sana alivyokuwa na Diamond Platnumz, walikuwa wanashirikiana katika kufanikisha siku hiyo. Tumeona kabisa miaka ya kati hapa kukuwa na ukaribu wa yeye na Diamond, japo walikuwa ni ma-ex, lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba kuna ule ukaribu wa damdam, ule ukaribu zaidi na zaidi. Sasa watu wengi sana wanafikiria kwamba huenda Diamond anaweza na yeye akapitisha mkono wake wa support ili kufanikisha hii siku ya Zari, ikiwa tu alimpop up ile car, ile gari na maanisha itakuwaje kwenye birthday yake Zarina Hassan asiweze kuparticipate huyu Diamond ikiwa kama ni mzazi mwenzake ama ikiwa kama Zari ni baby mama wake. Anyway, mambo ni mengi, lakini kubwa zaidi ambalo nimekuja kukujuza right now, kuna shabiki fulani hivi alianza kuleta zake kwenye page ya Zarina Hassan, yani kuna alicomment mbovu kwenye page yake. Sasa Zari akamjibu. Kama unavyojua Zari huwa alazagi kiporo, na akikilaza basi ujue ipo siku tu atakuja kukikumbushia, na akija huko basi jua kwamba atakuwa na, yani ni kwamba yani maneno ambayo atakayokuambia unaweza hata usilale siku ukawa unayafikiria. Sasa kama unavyojua kwenye after, yani siku moja kabla ya birthday, siku hizi kuna zile wanaziita pre-birthday, yani ni kwamba hizi pre zipo nyingi sana. Kuna hizi ambazo mama akikaribia kujifungua kuna mababy shower. Kwenye birthday parties nazo siku hizi tunaona kuna pre-birthday. Kuna wengine hadi kuna pre pre, alafu inakuja pre, alafu ndio inakuja siku yenyewe ya birthday. Ni pesa zako tu. Sasa Zarina Hassan amefanya pre-birthday siku ya jana kuamkia leo. Walikuwa ni kama sherehe fulani hivyo, wamevaa mavazi meupe, yani ni kwamba dressing code yao ilikuwa ni white, unaona eh? Nimeona hata nanilia watoto wa Zari wamevaa white, kama Tiffah alikuwa ndani ya white Nilan, na watu wote ambao walialikwa pale ikiwa ni marafiki wa Zari na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna picha nyingi sana ambazo wameziposti, unaona, na hii ilikuwa ni pre tu, imekuwa hivyo, amefanya kama kasherehe fulani. Sasa watu wanajiuliza ikiwa hii ni pre, je, siku yenyewe ambayo ni kesho Zarina Hassan atatokelezeaje? Maana hapa amevaa kawaida tu kwa sababu ilikuwa ni party ya kawaida tu nyumbani, wala hakutaka makuu, unaona. Na hii tumepata kushuhudia kwa wasanii wengi sana huwa wanafanya pre-birthday na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari aliposti hizo picha kadha wa kadha kupitia Instagram page yake akionyesha ni namna gani ameisherekea hiyo pre-birthday yake, unaona, na marafiki zake na vitu vingine kama hivyo. Ameposti picha nyingi, hata ukiingia kwenye Insta story yake utavikuta, lakini hata kwenye page yake kuna nyingine aliposti picha kaandika strong women and simply born, they are made by storm they walk through. Lakini nyingine akaandika kuna post nyingine pia akaandika 30 with 10 years experience, akaandika kwamba road to the Zari's Royal 40, yani ni kwamba kwa hiyo birthday yake ameipa jina la Zari's Royal 40. Of course mpaka kufikia miaka 40 ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa kabisa. Kwa hiyo Zari siku ya kesho anatimiza miaka 40, tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 1980 Zarina Hassan ndo alizaliwa. Kwa hiyo huu ni mwaka wake wa 40. Zari yani ni kweupe kabisa, anasema kwamba na miaka 40. Wale waliokuwa wanafikiria kwamba na miaka 45 sijui na nini, hayupo huko kabisa yani. Sasa bana, baada ya kuposti hivyo, kama unavyojua mashabiki huwa wanapenda sana kushambulia kwa upande wa comment. Kuna huyu mmoja anajiita Jonas TZ. Jonas, yes. Jonas TZ. Akamwambia Zari, nani kakwambia umependeza? Yani akaweka na vimoji vya na kimoji cha kucheka, yani kama kakejeli ama kamdharau ama kamdhihaki fulani hivi, ni nani kakwambia kama umependeza? Just imagine mwenyewe umetupia vile, hata kama hauna wazo la kusifiwa na mtu yote, lakini tu vile mwenyewe umevaa vizuri, alafu umekaa hapo afu mwenzako aje hivi, nani kakwambia kama umependeza? Vile unajua yani unajisikia vibaya nafsini mwako. Kwa hiyo huyu baada ya kusema hivi, wale mashabiki wa Zari ama timu Zari wengi sana wakamshambulia na kumwambia, wewe vipi bwana, umetumwa ama ni vipi? Unaona, hakuishia hapo, Zarina mwenyewe Akaja na yeye pia akamjibu kupitia Insta story. Jibu lake nitakupa hivi karibuni. Sasa hivi ngoja nikusomee comment, lakini hapana. Ngoja kwanza nikusomee hilo jibu la Zari, then nirudi kwa upande wa comment, nikwambie jinsi gani mashabiki walivyomshambulia huyu ambaye amemwambia Zari kwamba nani amekwambia kwamba amependeza na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari kupitia Insta story yake aliposti picha yake ikiwa ni mapema kabisa, alikuwa sijui ni bado kitandani kwa sababu alikuwa na face kama ya usingizi, hayuko na wigi. Kuna picha nyingine alisema kwamba vile ambavyo aliposti picha akionyesha kwamba hajavaa wigi, afu akazungumza maneno fulani hivi ya design fulani hivi, unapokuwa uko na wigi alafu baadaye unakuja kulivua, yani vile vinyweleo vyake ndio alikuwa anavizungumzia ama nywele zake jinsi zilivyo. Lakini nyingine akaposti akazungumza kwa maana ya kwamba ameposti maneno ya Kiingereza, sema ngoja nikutafsirie kwa Kiswahili kitu ambacho amekimaanisha. Amemaanisha kwamba kwa comment zote mbaya katika posti zangu na block mtu yoyote mwenye negativity comments. Wanasema ukibishana na mjinga na wewe utakuwa mjinga. Yaani ni kwamba zile comment zote mbaya katika posti zake anamblock mtu yoyote yule ambaye ameongea mbovu au amefanya kitu kibaya katika posti zake, alafu yeye akaja pale akacomment mbovu, yeye huyo mtu anamblock. Hii ni kwamba si mara ya kwanza kusikia kwa Zari. Zari alishasemaga hivyo vitu, na ndio maana hata kipindi kile akaunti ya Tiffah ilivyopotea watu tukawa tunajishuku tunasema au tumeblokiwa. Lakini mbona mtu utakuta anasema jamani, mimi mbona sija comment kitu chochote kibaya kwenye page ya Zari ama ya Tiffah, inakuwaje Zari unaniblock, unanionea? Unaona? Lakini kumbe ilipotea tu na mpaka sasa hivi hatukujua sababu iliyofanya ile akaunti ipotee, lakini sasa hivi imerudi. Kwa hiyo Zari hii ni tabia yake na alishasemaga kabisa mtu ukimsema mbovu yeye anakublock. Kwa hiyo hii amefanya kama kuirudia na ni kama nijibu kwa huyo mtu aliyemwambia kwani nani amekwambia kama unapendeza. Sidhani kama huyo Jonas TZ sasa hivi atakuwa ni followers wa nanile wa Zari. Yaani kwamba anahisi tayari kashatembezewa unfollow au block na kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hapa Zari ametuambia kwamba kwa comments zozote mbaya katika posti zake ana block mtu yoyote yule mwenye negativity comments. Kwa hiyo kwa Zari wewe, yani wewe ni ustay tu positive. Yani kwamba chochote utakachokicomment, yani ukipime mara mbili mbili kwamba hiki kitu namwambia Zari ama nani, la sivyo unatembezewa block au ana unfollow kwa namna moja ama nyingine. Akamaliza kwa kusema ukibishana na mjinga na wewe utakuwa mjinga, kwa maana ya kwamba yeye habishani na watu kwa wa aina hiyo, kwa sababu ni wajinga, kwa hiyo na yeye atakuwa ni mjinga. Kwa hiyo anachokifanya tu yeye anatembeza block. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ametupa. Kwa hiyo siku nyingine hataweza kuongea kitu chochote, na maana yeye atatembeza tu block kwa mtu yeyote yule. Ndio ukae hivyo ukielewa Zari ni mtu wa aina hiyo hapo. Kwa kabla hujafanya kitu chochote katika page yake, basi kumbukia hayo maneno kwamba ana block mtu yoyote yule ambaye ana negativity comment kwenye page zake, kwa sababu ukibishana na mjinga na wewe utakuwa mjinga, na yeye Zari hataki kuonekana mjinga. Sasa huyu baada ya kucomment hivyo na kumwambia kwamba nani kakwambia, kwani nani kakwambia umependeza, ila wewe jamaa bwana, kwani umeulizwa? Anyway, kuna huyu mwingine akamwambia kapendeza bana, acha wivu. Kuna mwingine akacomment akasema wewe ulisikia wapi? Mwingine akacomment akasema kama huyu fans wa Zari, Zari Snapchat anajiita, akamwambia babako haise. Huyu mwingine ambaye ni anajiita Shi Ani sijui, akamwambia the negativity yani ni kwamba, na hivyo vile amemwambia kwamba hiki kitu hakustahili kukicomment hapa, yani ni very negativity post ama comment na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akamwambia wewe punguza moshi, wewe haukufai. Yani anamwambia kwamba mpunguza bangi, inaelekea unavuta kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huwezi ukacomment kitu kama hii katika posti za Zari, afu ukizingatia ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo ukicomment mbovu Zari, hata kama kinyamaza, kuna watu huku ambao watakuja juu kumtetea Zari, wale ambao wanamuelewa zaidi Zari. Ndio kitu ambacho kimefanyika kwa huyu jamaa. Huenda hivi ninavyozungumza kashatembezewa block, lakini ndio hivyo. Hii ni kuelekea birthday ya Zari ambayo itakuwa ni siku ya kesho, ambapo kila mmoja anasubiri kuona ni namna gani Zari atatokelezea, ni namna gani Zari atafanya. Je, atafanya party, atafanya charity, atafanya kitu gani na vitu vingine kama hivyo, maphotoshoot kama yote watu wanayasubiri kuelekea birthday hiyo ya Zari. Ikiwa tu jana ilikuwa ni pre-birthday afu ikawa hivyo, je, kesho itakuwaje? Lakini vipi maoni yako kuhusiana na jibu la Zari kwa watu ambao wana comment mbovu kwenye page yake kwamba anawatembezea block? Unahisi Zari ni hiyo ni tabia mbaya ama ni kwake ni au kwako vile vile una support kwa Zari kufanya kitu kama hiki? Anyway, uta drop comment yako, maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.